Leo nina swali moja tu kwako, nitakuuliza baada ya dakika 5.
Mm.
Sina maswali mengi. Viweke kwenye mifuko yote. Siku ile tumepima pale mwezi wa Ramadhani,
Mm.
ndio ulianza kula mara moja, sio?
Ilikuwa tarehe 19.
19. Mwezi wa ngapi?
Ndio ule mwezi wa Ramadhani, wakati mimi nilikuwa ni Ramadhani, mwezi wa
Ramadhani tufunga mwezi wa 4.
nne ule ulikuwa
Kwa tunaanza kuagua mwezi wa 4, wa 5, wa 6.
wa sita, ndio ulisema tutapima tena tarehe 19 tena mwezi wa tano ambayo hatukupima.
Hatukupima.
Ndio akasema kipindi kile havijaja.
Kwa miezi mitatu tumemaliza sasa.
Bado.
Bado mwezi mmoja.
Maanake mpaka tarehe 19 mwezi wa saba.
Wa 7. Kwa hujapata mtu wa kuleta mahari kwenu?
Na uzee huu. Dokta, acha tu.
Kwa wazee hawaolewi.
Tafuta nini sasa, majukumu yameshakuwa mengi. Taanza kusaidiana bwana. Unajua mtoto wangu ada, unajua bado. Unajua wiki hii mtoto wangu yuko chuo, matumizi hajapata. Sana pia. Sasa mimi nitakaa na
Lakini mpaka muombe, kwani saizi analipa nani ada?
sinalipa mimi.
Sasa ukiwepo wewe si atalipa.
Sasa lakini nalipa kwa kusugua kichwa. Huwezi jua labda naingia kwenye mikopo, kwenye vikoba humo, naenda kufanya nini, naenda kufanya ndio napata ile. Sasa nishaona kuna mtu yupo.
Inabidi usisugui tena kichwa.
Nitasugua kiasi chake. Bwana, katika hela natakiwa nitoe 800,000, nitafute 400,000, mimi naenda kukopa, naenda kutafuta 400,000, na ananipa 400,000, 800,000 napeleka, nasubiria awamu ijayo.
Ndio.
Huwezi kusugua kichwa hivyo.
Unajua ugonjwa ukipata ile negative ya kwanza, hata mtu akupe milioni usikubali kukutana na mwanaume au na mwanamke. Inasumbua sana. So unaona wewe kipimo tulichokipata mwezi wa Ramadhani hadi sasa kiko vile vile. Sasa vumilia nao mwezi wa 7 tumalize.
Wala haina shida, haina shida.
Kwa hiyo sasa hapa ni negative kabisa, yani sema kaka yako yuko Wizara ya Afya ndio hela hawezi kutoa.
Ila ya nini tu?
Sasa hii kazi ni bure.
Si ndio hiyo inayokuja kidogo kidogo.
Ala. Hawe anakupa unapiga kamishna.
Wala siwezi. Kwanza saa nyingine akinipa bwana, nilikuwa nao hii hapa, na wewe tafuta jazia peleka. Nilikuwa nayo ni hapa, tafuta jazia peleka, ndio inavyokuwa. Lakini sio kama hiyo yote ndio kwa mfuko wewe, maisha haya mbona mwenyewe pia atakuwa hawezi.
Lakini sasa awaambie wale jamaa zake, bwana, Au anaogopa kusema dada yangu alikuwa mgonjwa.
Nani? Jamaa zake wapi?
Yeye kaka yako. Hmm?
Jamaa zake wapi?
Swala la Wizara ya Afya
Kwamba
inawezekana.
kwani yeye atakuwa anabisha. Siku ile si nilikwambia kuna mtu alikupigia simu kutoka Dodoma. Akasema kama anakumbuka hicho kitu, mtu wake wa karibu na mmoja katika story akamchomekea akamwambia. Ndo akampa namba yako akakupigia simu nikamwambia mbona upatikani?
Sasa wao mle mle wenyewe wale. Kwa nini asiwaambie?
Si watakuja kwa shuhuda.
Kwa shule.
Watakuja kwa shuhuda.
Haya bwana.
Watakuja kwa shuhuda. Hata wewe unasema hivi bwana, yule fundi anashona suruali vizuri. Mimi natafuta fundi wa kushona suruali. Fundi fulani anashona vizuri. Wewe kasha kushonea na wewe ndo unaenda sasa. Lakini mimi hajawahi kunishonea lakini nasikia tu anashona vizuri, huwezi kwenda.
Mm.
Hayupo mtu anaweza kwenda, lakini fundi huyu anashona bwana, suruali inatoka kweli kweli. Wewe kashawahi kukushonea? Mimi suruali nimeona nimevaa juzi ile kanishonea yeye.
Ile sala ya shukurani ulisali
Misa shukrani tena nilisali, niliomba siku ya birthday yangu tarehe 6, tarehe 7 mwezi wa 6 mwezi huu ndio siku yangu ya kuzaliwa.
tarehe 6. Mm.
Na nikasoma na misa ya shukrani, namshukuru Mungu kwa yote, nashukuru Mungu kwa ajili ya siku yangu ya kuzaliwa na namshukuru Mungu kwa mema yote aliyonijalia.
Mm.
Nikakuwa inatosha kabisa. Nimepeleka tu sadaka kidogo kanisani.
Mm.
Ndio inasomwa kanisa zima wanasikia basi. Kwa sababu kuna kipande inasema
Mm.
wanasema misa, wanasema misa za shukrani. Kwa hiyo ndio ibada ikiwa inaanza kabisa mwanzo.
Mm. Mm.
Unaposimama ibada inaanza misa za shukrani. Kuna mwingine ana marehemu wake fulani fulani kama Msigwa ana marehemu fulani, sio shangazi yake nani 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 nani.
Mm. Mm.
Mwingine anamshukuru Mungu kwa kumwepusha ajali, mwingine sio anamshukuru Mungu kwa mema amemjalia, mwingine anamshukuru Mungu kwa kupata mtoto, namshukuru Mungu sio kwa kufanya nini hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana ile kanisa zima wanakuwa wanaisikia.
Mm. Okay.
Namshukuru Mungu kwa kupata kazi.
Mm. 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 Mm.
Namshukuru Mungu mwanangu kufaulu shule.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa hivyo. Ni sadaka tu ambayo ukipeleka unapeleka shilingi 2000 ndio sadaka yako. Yaani ukijisikia kuongeza haina shida. Lakini
Yaani Mungu anampa sadaka 2000
hicho ni kiwango ambacho kimepangiwa kanisa. Misa za shukrani zina
na wewe unatoa sasa 2000 kwa kazi uliyofanyiwa na Mungu, unalipa 2000 na ndoa yake au inakuwa safi.
ndio nakwambia hivi, nielewe. Yaani unapoenda kuandikisha pale, yaani sheria unatakiwa ulipe 2000. Lakini wewe utakavyojisikia, unataka kulipa 10,000, 20,000, huwezi kuona aibu.
Sasa wewe ukuona aibu kutoa 2000?
Kwani unaomba mara moja? Utaomba. Utaomba tena. Kwa sababu kama sasa hivi bado tuna zoezi kubwa sisi la ujenzi wa kanisa. Hivi ninavyokuambia sisi tuna bahasha unakaa nayo kila wiki unatakiwa upeleke shilingi 10,000 kwenye bahasha kila wiki. Achilia mbali zaka.
Mm.
Zaka ni kitu kingine. Zaka ile ni fungu la 10.
Mm.
Ulichofanikiwa kila kupata unatakiwa kupeleka. Lakini kuna ile bahasha unatakiwa upeleke shilingi 10,000 kila siku iendayo kwa Mungu. Kwa hiyo usiposhikwa huku utashikwa huku. Usiposhikwa huku utashikwa huku. Kwa hiyo yote yapo. Kwa hiyo haikazuii leo unaweza ukaandika message.
Yaani wewe bado aisee, wewe ni Mswahili kweli.
Kesho. Nimekuelewa?
Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri tu. Nimekuelewa. Yaani ulichoniuliza ni kwamba katika yote ya Mungu alokufanyia unampa 2000.
Yaani Mungu kakuvua na hili janga hili ambalo tunaambiwa lina dawa, unasema unapeleka 2000 alafu unajitetea 10 ya zaka. Sasa zaka na sadaka yako inahusiana nini?
Yaani hujanielewa. Yaani ninachokuweka.
Mimi nilichokuwa nafikiria umeshapona, si ndio? Huu mwezi wa ngapi tunapima negative, umeshapona. Unasema Mwenyezi Mungu nakushukuru kunipa uhai, kuniondolea maradhi. Unapeleka 2000? Eh.
Yaani sijui nikwambie vipi?
Ah.
Yaani sikiliza nikwambie, yaani ile pale ukitoa, yaani dokta iko hivi, yaani ile pale ukitoa, yaani ukitoa nyingine unatoa nje ya pale.
Aisee, una roho ngumu sana. Du!
Sijui unanielewa?
Mimi nakuelewa, kuna sadaka nyingi ndio kama hivyo, kuna ujenzi wa kanisa, labda kuna hivi, lakini kwa kuvukwa na hili unatoaje 2000?
Sasa ile ile ngoja nikwambie, ile pale ina sehemu yake, lakini sio pale pale. Ile pale ni sheria na unapewa na risiti, unalipa 2000, ila hicho unachotaka kukitoa kingine utakitoa pembeni, lakini sio pale. Sio, unanielewa?
Sasa huko pembeni ulitoa ngapi?
Huko siri yangu huko sasa, lakini pale ni sheria.
Huko pembeni hapo sawa.
Nimekuwa pale ni sheria, unalipa 2000 pale, ile pale siri yangu.
Baki. Kama ni siri yako hapo sina neno. Sadaka ya Mungu hiyo ni siri yako.
Kwa sababu anasema hivi, sisi kwetu anasema, hata Biblia inasema hivi, ulichotoa Mkono wa kulia, mkono wa kushoto hautakiwi kunani.
Mm. Hiyo naikubali, usije si vizuri.
Kwa hiyo huwezi kutoka nje kusema mimi leo nimetoa sadaka milioni 1. Ah ah, hiyo haipo.
Hiyo sawa, hiyo inaingia akilini.
Yaani hiyo siri yako.
Sio jisifu kwa kutoa wakati unampa Mungu.
Mimi nikienda kanisani au msikitini sadaka yangu natoa laki, 200,000. Ah ah,
Hiyo sio nzuri.
hiyo Mungu hataki. Mkono huu ukitoa, mkono huu hapa usione, usijue umetoa kiasi gani. Wewe toa tu, weka basi, ndio sheria ilivyo. Kwa hiyo pale sheria ukilipa pale 2,000 unapewa kabisa na risiti yako na unaorozeshwa mle. Unaorozeshwa hivi hivi hivi, na imepangwa kabisa. Ukitaka kuomba misa ya shukrani ni shilingi 2,000. Sasa ukisema nataka kutoa nje ya pale, basi kwa hiyo unaweza ukafika pale ukasema tu mimi nimeguswa leo, naombeni namba ya Anita.
Okay.
Unaenda unanunua umeme unaweka, basi umemaliza, unaweka na unapita pita huko unakuta mopa, unakuta mifagio nini, unabeba tu unapeleka, na kuona kwa umefanya vile vile sabuni hizi.
Unaweka.
Kwa hiyo ukiwa unaguswa guswa, basi mstari unarudi. Ulivyosema.
Unajua watu wanajidanganya, si condom, si nini. Shaambia bwana, ukishafika sehemu fulani usijidanganye. Yaani subiri. Unajua kawaida ya damu huwa inabadilika kama vile mawimbi ya, unaona mawimbi ya baharini, kama tena mawimbi unaona yanakuja kidogo kidogo, alafu baadaye yanaanza.
Unazindua.
Sasa ukishashambulia usikubali kupokea kitu kingine. Sasa pale maana yake nini? Ile damu inarudi kwenye ile uasilia wake, kunajitengenezea na ngome. Sasa unaipa muda mrefu kidogo, angalau miezi 3. Unaona, miezi 3. Baada ya miezi 3 sasa, ungekuwa ni mtu wa kunipa hela sasa ndio ningekupa chanjo miaka 8 wewe kanyaga twende.
Napita. Uliniambia siku za chanjo utanipa ofa, sio wewe?
Kiwe Mswahili
Nani Mswahili?
wewe.
Mswahili?
Yaani umenipiga piga Kiswahili hapa hata kusema hela uliotoa kanisani ni ngapi.
Siwezi kukuambia, Mungu hataki, sio kweli.
Lakini nimefurahi kwa sababu kuu mbili. Nilichokiahidi utapona, nimekitimiza tena kwa muda mrefu. Kwa hiyo tutakutana tena tarehe ngapi Mungu akipenda? Hapo ndio ya mwisho, ndio tunaagana sasa.
Sasa ambayo itabidi sasa si baada ya mwezi mmoja sasa itabidi iwe kwa tarehe hii
Leo tarehe 20 na ngapi?
27.
Leo 27. Okay, kwa hiyo tutakutana Mungu akipenda 27.
27 mwezi wa 7.
Okay. Kwa hapo ndio tunaagana sasa. Kachinje kuku ule bwana.
Achinja
Kanue kuku. Maana unajua ugonjwa bwana, ugonjwa kwanza unafanya mtu anakuwa mtumwa.
sana.
Yaani unakuwa huna uhuru, yaani hata ukiumwa kidogo akili inakupeleka kule, huna amani kabisa.
Huna amani. Ukisikia mtu mwenye shida hiyo kafa.
Kafa unajua ho, niko kwenye foleni. Ugonjwa mbaya sana. Leo nilikuwa naongea na bwana mkubwa yule, nikamuuliza, nikamwambia wewe ulisema kuna mitambo ndio inagundua. Ulikuwa siku ile ni mihemko au ndio hasa?
Lakini mbona siku alikuwa anaonekana kama vile ana jaziba hivi.
Unajua kuna kitu kimoja. Pale kama hoteli hivi wanakunywa asubuhi chai, chakula. Hakuna walichokifanya. Wewe umri wote umeshasikia taasisi imevumbua dawa au imesema kuna nafuu umetengeneza. Sasa unapokuja mtu mwingine inaonekana unakuja kuharibia wale wale wanaonekana wafanye chochote. Na unapewa kila kitu, unapewa mafuta, unapewa chai asubuhi, breakfast. Leo nimekuta breakfast nzuri kweli. Ndio maana hamtaki mambo yaende.
Leo kakuuliza nini sasa?
Mimi nimemuuliza, naomba umeniita bwana, lakini naomba nikuulize. Ilikuwa ni dakika 10, nikamwambia tutakutana tena, ndio mimi nitakupa muda tukutane. Hivi vipimo unavijua? Unavijua. Siku hiyo umetuambia wewe kuna mashine kubwa ndio zinapima. Kwa nini hamwapimi watu kwenye mashine kubwa kwanza? Mnawapima kwenye hivi vipimo. Anaingilia huko, anatokea huko. Tunavikubali. Kama mnavikubali basi hivi ndio watu wanapima negative. Kwa hiyo msimamo wangu ni huo, leteni watu wenu, tuunde timu yako na yangu, tukae mezani.
Hizi porojo usema nikupe wewe, hichi kitu hakipo na kitokuwepo.
Umpe nini sasa?
Nimuelekeze tunatibu vipi, afu yeye ndo akafanye kazi.
Niliona pale kuna muda kuna nani yule alikuwa anasema ni huyu alikuwa anasema tu kujua anachanganya dawa gani, miti gani na miti gani.
Nikaambiwa ni wehu.
Ina maana tatizo.
Ni wehu ule. Unajua wanakucheki, wanakutizama, ukiona kama zuzu wanakuchukulia. Lakini uko makini hasa, ameniokopa, ambia du, utakuwa bilionia sasa. Nikamwambia yeye, Mungu akitaka nitakuwa bilionia tu. Si nimeweza bwana.
Sasa.
Haya bwana, nenda kasali kwa imani yako. Hongera sana, miezi miwili imekatika negative. Kwa hiyo tunasubiri mwezi wa mwisho tarehe 27 mwezi wa 7, si ndio?
Mwezi ujao.
Tuombe Mungu kweli.